Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah leo tunachukua aya ya 11 mpaka aya ya 14 za suratu Yusuf. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katufahamisha katika aya zilizopita juu ya kikao kikubwa ambacho kiliitishwa cha dharura kwa ajili ya kuchukua maamuzi magumu, na tukasema kwamba kikao kile kilifunguliwa kwa kusema hakika Yusuf na ndugu yake Binyamin ni vipenzi zaidi kwa baba yetu, hali ya kuwa sisi vijana 10 tuko vijana 10 wenye nguvu, wenye kuweza kumsaidia. Hakika baba yetu yuko katika upotevu wa wazi wa mambo ya kidunia. Baada ya hapo yakapita mashauriano mpaka wa mwisho akawaambia, qala qailu minhum la taqtulu Yusuf, msimuue Yusuf kwa sababu dhambi ya kuua ni kubwa. Nini tufanye? Waalquhu fi ghayabati aljub, mtupeni katika shimo lenye kiza la kisima. Yaltaqithu ba'du sayara, ataokotwa na baadhi ya wapita njia. In kuntum fa'ilin, kama nyinyi ni wenye kufanya hivyo. Kwa hivyo kama hamna budi, hilo ndio la kufanya. Wakaamua sasa kwamba la kumfanyia ni kwenda kumtupa katika shimo la kisima. Nini wafanye? Ni lazima waje kwa baba yao. Kikao kimemalizika tu, moja kwa moja wakaenda kwa baba yao. Qalu ya abana ma laka la ta'manna ala Yusuf wa inna lahu lanasihun. Kwa nini waliharakisha kwamba waje upesi kwa baba yao? Yaani kikao kimemalizika kwenye geto, moja kwa moja wakakimbilia kwa nani? Kwa baba yao. Angalieni hali hasad ilivyokuwa vijana imewashika, na hasad inapokuingia katika moyo na ikatulia, haijui udugu, haijui mapenzi, haijui urafiki. Azimio likiamuliwa limeamuliwa, na atakayerudi nyuma anaweza akaadhibiwa adhabu mbaya. Kwa hivyo wakatoka kwa umoja wao haraka baada ya kikao cha kwanza. Kwa hivyo sasa tuko pamoja na nani? Yaqub alayhi salatu wassalam. Qalu, wakasema, ya abana, hewe baba yetu. Na wao walileta mapenzi hapa, baba yetu mpenzi, malak, una nini wewe? Hii ni taajub, sighatu at-taajubi al-inkari, yaani ni kuonyesha ajabu huku wakionyesha kwamba ni kitu yani hakikubaliki. Malak, una nini baba yetu? Umeshikwa na kitu gani baba? Qalu, wakasema, ya abana, ewe baba yetu, malak, una nini? Umesibiwa na nini? La ta'manna ala Yusuf, hutuamini kwa Yusuf, hutuamini kwa ndugu yetu Yusuf.
Wa inna lahu lanasihun, na hakika sisi huyu Yusuf ni wenye kumnasihi. Ma laka la ta'manna, la ta'manna, neno hili lina njia tatu ya kusoma. Njia ya kwanza ni hii tuliyozoea, ma laka la ta'manna ala Yusuf, hii ndio tuliyozoea. Lakini kuna njia nyingine inaitwa ikhtilas. Ikhtilas ni kuleta thuluthu mbili ya herufi, thuluthu moja ukaiacha. Ma laka la ta'manuna ala Yusuf, ma laka la ta'manuna ala Yusuf, kwa sababu asili yake ni ma laka la ta'manuna, ma laka la ta'manuna. Kwa hivyo hii nuni ya kwanza unai kidogo inaikhafifisha, ma laka la ta'manuna, ma laka la ta'manuna ala Yusuf, sio la ta'manuna, kidogo unaipunguzia nguvu yake. Hiyo ni njia ya pili. Njia ya tatu ni ishmam. Ishmam maana yake ni kukusanya mdomo na kuuvuta mbele, kuonyesha ishara ya kitu ambacho hakikutamkwa. Kitu ambacho hakikutamkwa ni nini? Ni dhamma, nuni yenye dhamma. Kwa hivyo unasoma malaka la ta'man, malaka la ta'manna, husemi la ta'manuna wala ta'man, la ta'manun wala ta'manna, la, malaka la ta'manna ala Yusuf, unavuta mdomo mbele. Zote inshallah ni sahihi. Sasa unapovuta mdomo mbele, maana yake ni ishara kwamba hapa palikuwa na dhamma lakini haikutamkwa. Sawa mashekhe? Malaka la ta'manna, una nini baba yetu wewe? Umefikwa na nini? Hutuamini? Ala Yusuf, kwa Yusuf ndugu yetu Yusuf, baba mmoja na sisi. Wa inna, na hakika sisi, lahu, kwa huyu Yusuf, lanasihun, yani ni wenye kumnasihi. Kuna taakidat hapa nyingi. Inna ni harfu taukid wa nasb, sawa. Lahu pia inapokuja na harfu taukidi mwanzo, maana yake inaonyesha kitu kilichotiliwa mkazo ambacho hakina shaka ndani yake. Halafu imekuja lam tena muwatiatun lilqasam, lanasihun, wallahi sisi ni wenye kumnasihi yeye. Asili yake nahnu nasihuna lahu, lakini ilipokuja inna halafu ikaja lahu halafu ikaja lam tena, sawa. Halafu mwanzo ukiangalia jumla wenyewe ni jumla ismia. Jumla ismia peke yake inafaidisha nini? Taukid adawam, kwamba kitu kinatiliwa mkazo na hichi ni chenye kudumu. Maana mapenzi yetu sisi sio mapenzi ya juu juu, ni mapenzi ya ndani. Baba yetu unatuchukuliaje kwani? Ni kama kumuuliza baba, unatuchukuliaje? Naona baba unatuchukulia sie poa poa tu. Hapana, sivyo unavyotudhania sisi. Yusuf huyu ni kipenzi kweli kweli kwetu. Wa inna lahu lanasihun. Nasihuna hapa maana yake si nasaha, kwa sababu mtoto ana miaka 10, 12, anahitaji nasaha za nini? Unamnasihi mtu na akili yake, unamfanya, unamuona anafanya mambo sio, huyu unamnasihi. Lakini mtoto kama maziwa, tena wa zamani, sio wa leo, hajui ubaya ni kitu gani, unamnasihi kitu gani? Hii Kwa hivyo maana yake hapa inakuwa wa inna lahu lanasihun, ay wa inna lahu lamukhlisun, yani sisi ni wenye ikhlasi kwake, tuna ikhlas, tuna mapenzi yani yaliyokamilika yasiyo na shaka. Kwa nini tukaitafsiri hivyo? Kwa sababu hata katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema ad-dinu nasiha, qalu liman ya Rasulullah, qala lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wa lia'immati almuslimin wa ammatihim. Alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, dini ni nasaha. Akaulizwa Mtume, nasaha kwa nani? Akasema nasaha kwa Mwenyezi Mungu, nasaha kwa mtume wake, nasaha kwa kitabu chake, nasaha kwa viongozi wa Waislamu, nasaha kwa Waislamu kwa jumla. Hebu tuulizane, Mwenyezi Mungu anahitaji nasaha yako? Mwenyezi Mungu anahitaji nasaha yako? Kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'ani inahitaji nasaha? Bali hata Mtume sallallahu alaihi wasallam anahitaji nasaha, ushauri. Naam, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu kaambiwaje? Washawirhum fil amr, washauri katika mambo, utakapoamua mambo washauri. Naam, tunakumbuka vizuri katika vita vya Badr, Mtume sallallahu alaihi wasallam sehemu aliyoshukia alipolishusha jeshi, akaulizwa na baadhi ya masahaba, je, unatuteremsha hii hapa ni wahai ambao au ni amri umeamrishwa na Mwenyezi Mungu au ni rai yako na mbinu za kivita? Akasema bali ni rai yangu mie. Akaambiwa basi kama ni rai yako wewe, tunakuomba jeshi usiliteremshe hapa, literemshe baada ya maji, maji yaweko nyuma yetu ili tuweze kunywa sisi, maadui zetu wasiweze kunywa maji. Hivyo ni vita, hizo ni mbinu za kivita. Washakula ngamia wao kule na mikate yao, wanataka maji sasa, ndio shughuli. Naam, watayataka maji. Ushamshinda mtu tayari hapo. Kwa hivyo ikiwa maana yake si nasaha ni nini? Ad-dinu nasiha bimaana ad-dinu al-ikhlas, dini ni ikhlas. Waislamu tunatakiwa tuwe na ikhlasi na Mwenyezi Mungu, ama sivyo? Tuwe na ikhlas na kitabu chetu, ama sivyo? Tuwe na ikhlas kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama sivyo? Tuwe na ikhlas na viongozi wetu, tuwe na ikhlas baina yetu sisi kwa sisi. Tunaelewana masheikh? Kwa hivyo walipomwambia wa inna lahu lanasihun, wanamwambia baba yao kwamba hakika sisi huyu Yusuf mapenzi tulionayo kwake ni makubwa, vipi unatutilia shaka? Yusuf yuko ndani ya nyoyo zetu, Yusuf yuko mbele ya macho yetu, Yusuf yuko kwenye masikio yetu, Yusuf yuko kwenye hisia, viungo vyetu vya hisia vyote. Basi yumo Yusuf, yumo Yusuf, unatutilia shaka baba. Kwa hivyo baba, ili kutuondosha mashaka, tusiwe na wewe tuna wasiwasi na wewe kwamba hutuamini, arsilhu maana ghadan, mtume pamoja na sie kesho. Arsilhu maana ghadan, mtume pamoja na sie kesho. Kwa nini jamani mna haraka namna kama hiyo? Kwa nini wakafanya haraka namna kama hiyo? Kesho jamani, usiku huu, kesho mwamtaka kijana mumchukue. Naam, kesho bwana ndio tuliopanga safari kwamba kesho tunaondoka. Walifanya hivyo kwa sababu hawakutaka hata mmoja wao arudi. Mnapokaa muda unapokwenda, fikra zinazaliwa kila siku. Kwa nini huyu ni ndugu yangu vyovyote, hata kama baba anampenda zaidi, lakini kwa nini ile, kwa nini, kwa nini? Mara kundi linakatika. Kwa hivyo walitaka hili jambo litekelezwe mara moja, ili asirudi mtu yeyote miongoni mwao. Arsilhu mana ghadan.
Huu ndio uhasidi unavyokuwa. Na wewe kama umeingiliwa na adui nyumbani kwako, usianze kusema mtakaunda haneni. Mtakaunda siku zote haneni. Ukitaka kufanya kitu fanya, usiseme. Adui kashaingia chumbani kwako, kakukuta uko uchi wewe na mkeo, anakufanyia vituko, tena umwambia bwana toka bwana. Hapana bwana, mshughulikie. Akishakaa chini kagaragara, unamwambia sasa haya, unajua kwamba hawezi tena kupambana. Hapo hapo ni papo kwa papo. Arsilhu mana ghadan narta wa nal'ab, narta wa nal'ab, tutakula na tutacheza. Narta maana yake tutakula vyakula mapori, yani matunda pori, yani aklan wasi'an, yani ulaji wa mapana na marefu, yani chakula kingi, matunda yako mengi porini. Wanalab, na tutacheza pamoja naye, si ndugu yetu, tutacheza pamoja naye. Arsilhu maana ghadan yakul wa yal'ab, yarta wa yal'ab, mtume pamoja na sisi kesho atakula yeye matunda pori, yani kwa mapana na starehe, wayalab, na atacheza katika uwanja mkubwa, yani huko majangwani, mashallah, sehemu za kuchezea ziko kubwa. Hapa nyumbani hamna nafasi, ukitupa jiwe tu umepiga nyumba mtu. Ibn Kathir al-Makki, Abu Amr al-Basri pamoja na Ibn Amir al-Shami wamesoma narta wa nal'ab kwa nun. Qurra al-ashara waliobakia wamesoma yarta wa yal'ab. Kwa hivyo riwaya tulionayo sisi ya Hafs an Asim inasema yarta wa yal'ab. Sawa mashekhe. Kwa hivyo tukisema yarta, maana yake yeye mwenyewe atakula, wa yal'ab, na atacheza yeye mwenyewe. Tukisema narta, maana yake tutakula pamoja sisi na yeye hayo matunda, wanalab, na tutacheza pamoja. Sawa mashekhe, yarta wa yalab. Wa inna, wamerudia tena viapo na mikazo mingi, lahu, kwa huyu Yusuf, hakika sisi kwa Yusuf la hafidhun, tutamuhifadhi, hakuna baya litakalomfika huyu. Tumemzingira sisi, tumemzingira, tutakuwa tunamhifadhi, hakuna kitakachomkaribia hata kimoja. Arsilhu maana ghadan, mtume kesho pamoja na sie, aende pamoja na sie. Vijana 10 hao. Yarta, atakula ulaji mkubwa, wayalab, na atacheza. Wa inna lahu lahafidhun, na hakika sisi tutamhifadhi. Yani imekuja taakidati zile zile zilizokuja, wa inna lahu lanasihun, yani taakidi juu ya taakidi. Mtu anakutilia mkazo, wallahi billahi watallahi, basi mie nitakufanyia hivi. Unakuwa una shaka tena eh? Una shaka? Utakuwa una shaka. Lakini mfanyabiashara akianza viapo hivyo, usimwamini, usimwamini bwana, huyo ndiye muongo nambari moja.
Baba kashaambiwa maneno mazito na wanawe, kashaambiwa maneno mazito na wanawe. Baba watutilia shaka, siye wanao kwa ndugu yetu baba. Wanadhani hawa watoto kwa baba yao hawajui, wanadhani hawajui. Hivi kuna baba ambaye anawalea watoto wake mwenyewe mpaka wanafikia ukubwa, asiwajue watoto wake? Anajua kwamba huyu atakuwa mwizi, huyu atapiga, atakuwa MD. MD ni nani? Mpiga debe. MD ni mpiga debe. Nani huyu? Au managing director, sio? Managing director. Naam, anajua huyu kazi yake itakuwa ni uongo. Anajua kwamba huyu atakuwa mashallah na maendeleo mazuri, anawajua. Naam. Na kwa hali hiyo, ndugu zangu, hata siku moja usipate watoto wawili ukasema mimi wanatosha. Hapana, sio hivyo. Zaeni, zaeni. Mwenyezi Mungu katuambiaje katika surat Al-Anfal, no, Surat Al-An'am, wala taqtulu auladakum min imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum. Na Suratul Isra akatuambiaje? Wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin nahnu narzuquhum wa iyyakum inna qatlahum kana khit'an kabira. Sawa? Hivi hizi aya ziko sawa eh? Aya moja inasema wala taqtulu auladakum min imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum. Nyingine inasema wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin nahnu narzuquhum wa iyyakum. Ziko sawa? Aya hizi ndugu zangu haziko sawa, haziko sawa. Kutangulizwa neno na kucheleweshwa inatosha kuonyesha kwamba kila aya imekusudiwa vyengine. Mwenyezi Mungu aliposema wala taqtulu auladakum min imlaqin, na wala msiue watoto wenu kutokana na ufakiri, umaskini mulionao. Kwa nini? Nahnu narzukukum wa iyyakum, kwa sababu sisi hichi mnachopata kidogo ndio tunakuruzukuni sisi, na wao wakija tutawaruzuku. Sawa mashekhe? Maana kwamba msije mkadhani kwamba hichi mulicho nacho kitaondoka. Hakiondoki, kitaendelea kuwapo, na wao wakija tutawapa chao. Kwa hivyo mumetangulizwa nyinyi ambao tayari ni maskini na mnaogopa kwamba akija mtoto mtafanya nini? Mtakosa. Kwa hivyo anaambia hichi mlicho nacho kitaendelea vile vile, mtakipata bado. Wa iyahu, na wao wakija watapata. Sawa? Ama katika Suratul Isra Mwenyezi Mungu anavyosema wala taqtulu auladakum, na wala musiue watoto wenu khashyata imlaqi, kwa kuogopa umasikini. Umasikini tayari upo au haupo? Haupo bado. Nyinyi alhamdulillah hali zenu za kimaisha ni nzuri. Aya ile kule tayari nyinyi ni maskini. Aya hii nyinyi mumatajiri, mna nafasi nzuri. Mnachoogopa tu kwamba akija mtoto hapa riski itapungua, mtakuja kula pamoja kile chenu, kwamba atakuja sasa bwana, kuna masomo sijui kuna nini. Nyie wengine mmesoma hapa alhamdulillah, mmesoma kwa sababu ya uwezo wenu. Naam, mie mwenyewe nimesoma kidogo, Lakini si kwa sababu ya uwezo wa babangu, hapana. Mwenyezi Mungu alifungua njia zake, alhamdulillah, nikaweza kusoma mpaka nilipofika. Si kwa sababu ya uwezo wa baba. Na thubutu kusema baba hakutoa chochote. Naam, ukiacha pale nyumbani kunipa nauli, nenda ukirudi, yani skuli za mwanzo. Lakini kuanzia sekondari ya nje hakutoa hata shilingi. Kwa hivyo zaeni, msiogope ufakiri. Kwa sababu gani? Nahnu narzuquhum, sisi hao wakija tutawaruzuku. Sawa, narzuquhum, tutawaruzuku wao kwanza, yani kila atakayekuja atakuja na riziki yake. Wa iyyakum, na nyinyi hichi chenu hakitaondoka, hawatokula riziki yenu hawa, hawatokula riziki yenu. Zaeni. Alimaye pashatosha, huja akavuna pashakwisha. Naam, wewe kama umezaa watoto wawili, mmoja akawa ni mvuta bangi, mmoja akawa na amali nyingine, da, mtihani. Lakini kama una matoto yako angalau 10, tegemea upate wawili, alhamdulillah, watakusaidia. Zaeni mashehe. Hata wale wanaojiona washakuwa watu wazima kidogo, bado zaeni. Naam, zaeni. Kuna mzee wetu mmoja alifariki miaka 7 iliyopita, alikuwa na miaka 114. Kamzaa mtoto wa mwisho akiwa na miaka 96. Tena mama anatuambia kwamba kama ingalikuwa sikufunga uzazi, basi hivi sasa, wakati yuko hai mzee, hivi sasa ningalikuwa ninanyonyesha. Naam. Kwa hivyo zaeni jamani, msiogope umaskini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika sura tulionayo, Yakubu alikuwa na watoto wangapi? 12, wanaume peke yao, wachana na wanawake, hawajatajwa. Qala, akasema baba kwa masikitiko naye, innani la yahzununi an tadhhabu bi, innani, hakika yangu mimi. Na yeye katilia mkazo vile vile walivyotilia mkazo wao, na yeye lazima atie mkazo. La yahzununi, wallahi inanihuzunisha kweli kweli. Kaapa, la yahzununi, inanihuzunisha tena kweli kweli, an tadhhabu bihi, hiyo kuondoka naye tu hapa nyumbani, wacha kwenda kucheza huko maporini, ile kuondoka naye hapa nyumbani, basi mimi ninahuzunika huko. Miaka yote tokea nilipomzaa mtoto huyu hajawahi kuniganduka mimi, leo nataka kumvua, nataka kumvua. Ni mtihani. Kima siku ukimuona mwanawe kamvua, basi ujue kwamba mambo yamekuwa ni makubwa. Umemfukuza kima wewe na mbwa wako, inafika pahala anaishiwa na nguvu, anafanyaje? Analazimika mtoto kumvua. Mtoto hataki, anatumia nguvu kumtoa, anamweka, anakimbia na roho yake. Ikifikia hivyo, basi mjue kwamba hali imekuwa nzito sana kwa mama. Yakubu naye hali ilikuwa kama hiyo, anawaambia innani la yahzununi, wallahi mimi inanihuzunisha sana, an tadhhabu bi, kwenda naye huyu mwanangu Yusuf inanihuzunisha sana. Wa akhafu an yakulahu dhib, na naogopa kuja kuliwa na mbwa mwitu, naogopa kuja kuliwa na mbwa mwitu. Yani ni kana kwamba Aliangalia nyuma ya pazia akaona kisingizio kitakachokuja ni kipi hapa. Ni mtume huwa mengine anaonyeshwa kwamba hapa kitakachokuja ni kitu gani, mwisho wa siku ni nini kitakachokuja na matoto haya. Naam. Lakini kwa upande mwingine ilikuwa ni kama kwamba yeye aliwapa hoja ya kuja kusema wakati wakirudi, kwa sababu hili walikuwa hawajalifikiria. Ikawa yeye yule bwana kawapa nini? Kawapa hoja kwamba wakasema yes, baba mzuri eti kashatupa na hoja juu. Wa akhafu an yaakulahu dhib, na naogopa kuja kuliwa na mbwa mwitu. Wa antum anhu ghafilun, na hali ya kuwa nyinyi mumemsahau kabisa, mnashughulika na mambo yenu huko, halafu mkamsahau. Kwa sababu mtoto wa miaka 12 hawezi akalingana na mtoto wa miaka 20, miaka 25. Wao wanakimbia huku, wanashindana, wanafanya huku. Unaona? Pamoja na kwamba hakujua kwamba mission ya safari ile ilikuwa ni kitu kimoja tu, si kucheza wala sio kula matunda pori, bali nini? Ni kumwangamiza Yusuf. Qala inni la yahzununi wallahi la muwati'atun fil qasam, maana yake ni kusema wallahi mimi inanihuzunisha, an tadhhabu bihi, kwenda naye huyu mwanangu. Wa akhafu an yakulahu dhib, na ninaogopa kuja kuliwa na mbwa mwitu. Wa antum anhu ghafilun, na hali ya kuwa jumla hali ya kuwa nyinyi mumemsahau kabisa, yani hamna habari naye, nyie mnafanya mambo yenu, hamna habari naye. Qalu, wakamjibu baba yao, la in akalahu dhib, wallahi lamu pia, yani hapo ni viapo tu, ni mkazo juu ya mkazo. La in akalahu dhib, wallahi iwapo ataliwa na mbwa mwitu. Wa nahnu usba, na hali ya kuwa sisi ni kundi la watu 10 wenye nguvu, wenye kushirikiana. Inna, hakika yetu sisi katika hali hiyo, idhan, katika hali hiyo, la khasirun, wallahi tutakuwa ni wenye kupata hasara. Yani Yusuf aliwe na mbwa mwitu na sisi tupo, itakuwa si yenu watu wenye hasara, si faida yetu si itakuwa ni kitu gani? Faida yetu si itakuwa ni kitu gani? Sisi tutatukanwa na kila mtu, si tutalaumiwa, sie tutaonekana hatuna maana. Baba, yani wallahi ni jambo baya sana ulilotufikiria. Qalu, wakasema la in akalahu dhib, na wametumia in ikifaidisha nini? Liftiradha wa ihtimala alwuqu, tujalie itokee hivyo. Vipi lakini itaweza kutokea? Na wametumia in kuonyesha kwamba jambo hili hatulipendi wala hata kulisema lisingesemwa. Baba, unalisema neno baya kama hili kwetu, wa nahnu usba, na hali ya kuwa sisi tuko kundi kubwa la vijana wenye nguvu. Tulisema usba ni kikundi cha watu baina ya 3 mpaka 10, wengine walisema ni baina ya 10 mpaka 40. Hawa vijana walikuwa ni 10 kwa sababu Binyamin hawakumchukua. Inna, hakika yetu sisi, idhan, katika hali hiyo, la khasirun, tutakuwa ni wenye kupata hasara, tutakuwa hatuna maana, tutakuwa wapumbavu wa mwisho.
Hata kurudi hapo nyumbani tutaona haya. Wasikilizeni watoto mahasidi hawa, watoto waongo, watoto mafisadi. At least kwa wakati huu, hatusemi hapo mbele kitakachotokea hatujui, lakini kwa wakati huu, kwa sababu nia zilikuwa mbovu, na hasidi ndio anavyokuwa. Kwa sababu kwanza hasidi kwake yeye kitu uongo ni kitu cha kawaida, lakini Ali ibn Abi Talib katuhadharisha sana na kufanya urafiki na watu waongo. Naam, akatwambiaje? Da'il kadhuba fala yakun laka sahiban, muache mtu muongo asije akawa rafiki yako hata siku moja. Mtu muongo wachana naye. Innal kadhuba yashinu hurran wa yashabu, hakika siku zote mtu muongo atakutia kwenye matatizo. Yani si mtu mwenye kuaminika. Utamwona anaonesha urafiki huku anakutia matatizoni. Yalqaka yuksim laka biannahu bika wathiqun, anakutana nawe anakuwa pia kwamba wallahi nakuamini, hakuna mtu nayemwamini kuliko wewe, nakuamini wewe rafiki yangu wewe. Wa idha tawara fahuwa al-aqrab, lakini akikupa mgongo ni nge huyo, ana mwiba hatari anaokupiga wewe. Just mpe kichogo tu, unajua nge anachoma kwa nyuma, ana mwiba ule hatari, ndio anaoindia ule, akikupiga pale na sumu yake, Allahu akbar. Naam, huyo ni mtu muongo. Yaani mkikutana basi hakuna mtu mzuri kuliko yeye. Yasqika min tarafi lisani halawatan, anakunywesha kwa pembe ya ulimi mambo mazuri, utamu. Anakunywesha nini? Utamu wa mwisho. Anakuonyesha kwamba yeye mashaallah. Naam. Wayarghu minka kama yarughu thalab, lakini baadaye anakuvumia uko pembeni kama mbwa mwitu anavyokuvumia. Maana yake hujui anavyokuvumia vile ni urafiki huu au ni uadui. Yani anakuwa yeye siku zote ni matatizo, matatizo. Fakam min sahibin yalqaka inaqa wa yuqsim annahu la yutiqu laka firaqa, shaytanun fi maqdarihi malakun karimun fi madhharihi yalqaka biwajhi Abi Dharr au yalqaka biwajhi Abi Bakr wa biqalbi Abi Jahl au biqalbi Abi Jahl. Fakam min sahibin yalqaka inaka, na ni marafiki wangapi ambao unakutana nao wanakukumbatia, wayuksim, na wanaapa annahu la yutiqu laka firaka, wallahi siwezi mimi kutengana nawe, yani muda wote rafiki yangu hatujakutana. Shaitanu rajimun fi maqbari, ni sheitani ambaye kalaaniwa na Mwenyezi Mungu katika siri yake, ndani yake, moyoni mwake. Malakan kariman fi madhhari, lakini ni sawasawa na malaika mtukufu utakapoonana naye. Yani waona huyu ndiye mtu. Naam. Yalqaka biwajhi Abi Bakr, anakutana nawe akiwa na uso wa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu.
Wa biqalbi Abi Jahal, lakini anakutana nawe na moyo wa Abu Jahal, Amr bin Hisham, yani moyo mbaya kupita kiasi. Imekuja katika riwaya wa biqalbi Abi Lahab, wote ni wabaya. Abu Lahab ni mbaya, Abu Jahal ni mbaya zaidi. Wako hao marafiki, ndio vijana walivyomjia baba yao, walimjia kama wao wako wasafi, hawana makosa na kwamba baba tu dhana mbaya, dhana mbaya. Hatuwadhanii watoto wetu wabaya, lakini inna min azwajikum wa auladikum fitna, wako miongoni mwa wake zenu na nini na watoto wenu ambao ni fitna kwenu, ni fitna kwenu, wako miongoni mwao wake zenu majumbani. Naam, wake zenu majumbani. Na ndiyo sababu tukasema siku ile mapenzi yape nafasi yake, muonyeshe unampenda sana, usifungue moyo wote mpaka kifungo cha mwisho. Bakisha akiba, ni akiba yako. Wakati wa mapenzi nasema yaliyokuwa ndiyo na yaliyokuwa sio, lakini chuki inapoingia kadhalika yanasemwa ndiyo na yaliyokuwa sio. Yule uliyekuwa ukimwonyesha unampenda, siku akikuchukia utasema hakuna shetani kuliko huyu. Ilikuwaje? Nilifikwa na shetani gani mimi mpaka nikaoa mwanamke huyu? Maanake wakati huo si mke huyo tena, ni mwanamke huyu. Naam, akikwambia msikilize, yaamini na mengine kidogo, weka akiba, weka akiba kidogo. Sawa Sheikh. Sasa hapa kawekewa suala zito mzee Yakubu na wanawe na lawama juu. Je, atamtoa mtoto au hatamtoa? Kwa sababu mpaka sasa na yeye yuko katika mashaka, atamtoa mtoto au hatamtoa? Tukitaka tulijue hili, inshallah tukutane kesho. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa mu'minin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.